Umepoa? Sema uzi kama ulitengenezewa wewe.
Manqoba Ng'iti. Naliona hili. Manqoba tumevaa hili kwa ajili yako, Manqoba Ng'iti.
Kumbe ndo anapigaga hivi vile.
Ah, mwenyewe ukimkuta mazoezini waga analikunja kidogo. Ah, lakini sisi tunamuunga mkono kibitozi kidogo.
Rudia tena nani?
Manqoba Ng'iti. Mwanangu sana hatari.
Bwana nasikia Manqoba Ng'iti. Nimeenda vizuri.
Nao umepatia. Hivyo hivyo tupate tabu wote.
Bwana nasikia amemfundisha sana Peter Shalulile.
Shalulile leo anatakiwa aonyeshe kwamba wale watu kweli wamepata steka au hawakupata steka. Peter Shalulile leo anatakiwa aweke bonge moja la kamba. No huruma. Takiwa aweke.
No huruma.
No huruma.
Azime shughuli yote ambayo imetendeka jana.
Na sisi hatuna shughuli ndogo. Ile shughuli unaizima kwa sababu hakukuwa na shughuli ya maana. Shughuli watu wanatoka wanagombana. Shughuli ile shughuli unajua kama kigoma cha Uswahilini.
Watu wanagombana. Godi nani umeona wanagombana?
Unajua kuna shughuli mtaani mitaani huku zinakuwaga shughuli za wanaume walio left. Unawajua wakifanyaga shughuli zao. Yaani lazima timbwili litokee la ugomvi. Kwa hiyo shughuli ya jana ile ilikuwa kama ya wanaume walio left.
Kwamba wamegombana.
Wewe uoni Dr. Mohamed anatoka anakwambia hivi, huyu mwingine anakwambia bwana mwenyekiti hajaongea, huyu mwingine anaongea hivi. Yaani kila mtu analalamika, malalamiko yamekuwa mengi.
Wewe unavyoona ni sawa mwenyekiti kutokuongea kwenye tamasha kama hili?
Sio sawa. Sio tu kutokuongea mwenyekiti. Yaani ile timu haiheshimu watu. Mimi kama ningekuwa ni mdau tu wa mpira, ukiniambia ni mshauri Jayrutty, ushauri wangu wa kwanza ningeambia Jayrutty tafuta timu ya kwenda kuongeza nguvu. Sio hiyo. Yaani Jayrutty kwa aliyoyafanya kibinadamu tu, yani mimi nakwambia kwenye utu, yani roho ya utu, walitakiwa jana hapa Jayrutty apate heshima yake. Heshima sio kumpa ile nini ile.
Tuzo kapewa.
Sasa tuzo unampa kama unampa kwenye kikundi cha vikoba. Maanake ile tuzo kama kikundi cha vikoba kila mtu kapewa. Haieleweki Jayrutty heshima yake ipi? Kawapa iliza mbili. Mbili. Kawafanya Simba kufanya paredi kwa sababu ya zile gari. Kwa kile kikombe angetembea na Noah peke yake, sio ile Alfadi. Wangefika wapi wale? Si umenielewa? Anawatolea jezi maskini ya Mungu. Baba watu anajitahidi, anajituma, ajitutumua. Jayrutty kawapeleka Ngorongoro, washamba shamba kibao kawasambaza mikoani. Kumheshimu tu, kumheshimu.
Imekuwa shida.
Nimekwazika sana na mtu ambaye anapata nafasi sasa. Kwani kulikuwa na ulazima gani? Kwa sababu mwaka jana aliongea hivyo hivyo, mwaka juzi aliongea hivyo hivyo, mwaka juzi tena aliongea hivyo hivyo. Ana Simba Day kama 7 hivi.
Anaongea hivyo hivyo.
Anaongea tu ndoto zangu, ndoto zangu, Ndoto zake Simba icheze nusu finali.
Tajiri au?
Sawa, ndo ndoto zako.
Ndoto.
Hazikamiliki kila siku, mbona unakuwa unaziongea tu? Kuziongea ongea ndo haifai.
Sasa ndoto si ndo zinategemeana, zinatumika, zinakaa kwa muda gani mpaka zitimie?
Sasa kama ndoto bado ipo, mwakani usiongee. Si tangu mwaka jana ipo, tunaijua. Tuelezee mipango ya ndoto zako kukamilisha. Kila siku nasakizia watu. Yaani mimi kwangu Mangungu kutokuongea nimemind.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 au diploma na unaifikiria mbali? Je, azima yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa na kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa zisizo na mipaka? Eurasia iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora na kozi bora zaidi duniani kote, kuanzia China, India, Malaysia, Canada, UK na kwingineko. Tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako za kusomea kozi unayoipenda zibaki ndoto. Tembelea Eurasia leo usomee kozi sahihi ya ndoto zako. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi, karibu na Mlimani City. Na kwa Dodoma tupo karibu na ofisi za mkuu wa mkoa. Kwa mawasiliano zaidi 0765 627 770 au 0663 482 323. Eurasia, tutakuunganisha na tutakusimamia.